Hii ni Biblia tu. Ah!
Yaani shoga yangu, ngoja nikupe umbea. Nimepata danga jipya shoga yangu. Yaani bwana lina hela hilo. Fanya kama vile unaona, yaani nitalichuna mpaka atajuta.
Siniambie danga jipya hilo litachuna mpaka litajuta.
Ndio hivyo shoga yangu. Wewe je?
Yaani nakwambia, yaani hapa unavyoniona hivi, nataka niende huko Mombasa. Kuna danga limenipigia simu udugu. Yaani hapa nipo hea hea, yaani namsubiri huyo Najma aje hapa. Tuondoke.
Kumbe shoga yangu yatawashinda.
Cha kutuma sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Yatushinde kisa.
Oh, yanarabusika. Oh, Jesus. Ah, habari ya uzima mabinti zangu. Bwana apewe sifa.
Baba, acha maneno mengi, una shilingi ngapi? Sema twende.
Labda mjanijua, mimi ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili. Nimekuja kwenu, ninapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutangaza neno la Kristo. Kwa hiyo sijaja kwa mabaya, bali ni kwa neema tu ya Mungu, maana Roho Mtakatifu amenituma kwenu. Sikiliza, natamani siku moja mkampokea huyu Yesu Kristo, hata nikawaongoza sala ya toba.
We baba, yaani umepita nyumba zote huko hujaona sijui kutangazia sijui Injili. Yaani hapa kama umekuja kwa ajili ya kazi, sema yaani tupe hela hapa shilingi ngapi? Kama unanitaka mimi utanichukua, kama unamtaka wewe utamchukua. Yaani hapa unapoteza muda. Nadhani umenielewa. Fanya chap kwa haraka.
Mimi sivyo kama mnavyonifikiria. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mteja. Nimepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, maana nina ujazo wa nguvu za Yesu Kristo. Kwa hiyo nimeleta habari njema za kukombolewa kwenu. Anasema ya kwamba natoa mateka gerezani ili wawe huru. Nahubiri habari za Kristo, sio kwamba najihubiri mimi mwenyewe.
Unaniumiza masikio, yaani unanipigia kelele.
Naomba mnisikilize basi. Nazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Bwana tena?
Yes, Yesu Kristo apewe sifa.
Mimi naona hapa wameshindwa bei ya.
Oh.
Ni
Ah, wewe. Ama kweli hii dunia imeisha. Eti wewe. Imeisha. Kumbe ndo maana Mandingo anakujaga kwangu nimwekee matili. Kumbe mamake Mandingo ndo dalali mkubwa sana. Sasa ngoja.
Jesus.
Buku tu tena. Hawa wanapenda hela hawa.
Oh. Hebu shindwe pepo.
Katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, tafadhali naomba uniheshimu. Uogopi moto wa jehanamu, umuogopi Mungu. Mungu ana mapigo ya ajabu, atakupiga pigo takatifu. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu, namwakilisha Mungu, maanake ambassador. Oh, niko na wahubiri wenzako habari njema, maanake nashukuru hata wewe umefika ili nikuambie habari ya Yesu Kristo mtenda miujiza. Oh, na matatizo eh? Mimi ni mtumishi wa Mungu, uogopi laana, uogopi hata kuchoma moto. Unakamata vazi la mtumishi, mtumishi wa Mungu. Oh,
Kashaingia.
Bora.
Jesus.
Nakwambia leo tumeingiliwa na Bwana Yesu hapa.
Oh, haleluya. Mimi hebu nisikilizeni kidogo. Nazungumza habari ya uzima kwa ajili ya maisha yenu, sio kwa ajili ya mimi. Kama ni mimi basi ningebaki na familia yangu.
Kwani hapo kuna mtu mbovu hapa? Umeona kuna mtu mbovu hapa?
Oh, haleluya.
Mjomba, vipi? Mbona sikuelewi?
Bwana Yesu asifiwe kijana.
Oh, babu, unanijua?
Yaani bora tu ulivyofika uongewe. Si hapa tushashindwana. Maana habari za Yesu Yesu, hata sijui huyo Yesu katokea wapi hapa kwetu.
Oh.
Mjomba, yani mazingira yako wewe hapo hayaruhusu uwepo sehemu hii. Vipi?
Samahani ndugu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Pastor Holota. Nimekuja kuleta habari njema. Kwa hiyo nimewatangazia habari njema wa mabinti. Nashukuru hata wewe kijana umekuja umeungana nao ili Mungu akawaokoe. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Mathayo 28, Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wanafunzi, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana akishapokea Yesu anaishi ndani mwao, wanakuwa na nguvu za kimungu, wanabadilika hata matendo yao. Hori andarabosi. Kwa hiyo nashukuru.
Oh, babu, unamjua Yesu?
Ya, namjua Yesu ndio maana namtumikia.
Unamjua Yesu vizuri?
Yes.
Jichenge.
Sasa kijana, mapanga ya nini?
Oa babu, jichenge.
Sawa, lakini mapanga ya nini?
Jichenge. Nitakuweza kweli wewe?
Oh, alikuwa anatumia petro.
Nyoosha njia.
Tulikuwa tuongee tu. Oh.
Wewe hatari, yaani unaweza wewe. Kwa maana sisi tulikuwa tunamwambia ondoka, ondoka, anaendelea kutuhubiria habari ambazo hatuzielewi.
Vipi hapo jamani?
Nisikia kati ya siku zote mwana kuitafuta mwana kulipata. Basi ya Mungu leo nimelipata.
Usitupange uongo uongo wako, tunakujua.
Sababu
Usitupange.
mimi ndio yule miradi yao naleta yani habari original kabisa. Sileti habari fake. Au sio kina si Bonga TV, sio kina nani TV au hawa wazipate original. Mimi ndo nazileta original. Kama ndo yani tukio kitokea tu mimi tayari nimeshaanza.
Uongee mada iliyonyooka, mada nzuri.
Sema
Alafu wewe inaonekana unaongea sana wewe. Sawa, wewe ongea kilichokuleta hapa.
yaani ujue siku zote lazima tuanzie mbali afu tufike tena kwenye lengo husika.
Usio.
Unazunguka zunguka nini sasa wewe eleweka. Alafu sikia, na bwana urefuki, kazi kumbea umbea tu. Wewe watu vinakuhusu wewe.
Oya, wanakuvesha madela sasa hivi.
Ah, wewe. Kashaveshwa mtu tayari huko sasa hivi bado ipo. Mimi siwezi kuveshwa. Mimi gentleman, mimi mikazo ipo.
Ulivyokuwa mfupi hivyo wanakutia kwenye kiroba afu wanakuchoma moto.
Yaani na wewe Smigo nikajua utaongea jambo la muhimu. Kumbe unaongea yale ya Smigo Smigo.
Ah, nachekesha uongo.
Unakujua sana mikazo unayo. Sema nini wanangu, ni wape sadaka. Maana leo katika pita pita zangu nitoka maskani na kuja huku kijiweni, au sio? Kwa chuchu nilikuwa naipita, bali chuchu kuipita tu. Hii ni maskani huku mwanangu. Kwa chuchu nilikuwa napita chuchu hapa, nimeongea mama Mandingo mwanangu. Wamekaa sehemu ni kibaraza. Mama Mandingo yupo na huyo shoga huyo. Yupo anampangilia madili. Kama vipi bora aende huyo shoga aende akamchezeshe mwanae Mandingo.
Mjomba, mjomba, kabla haujaanza uongo wako nilishakutahadharisha. Nilishakutahadharisha mambo yako ya kiboya boya si hatuyafagilii, hatuyapendi. Ongea maneno mazuri yaliyonyooka.
Oi, mimi nakwambia ukweli, nimeshuhudia kwa macho yangu tena tena kabisa, naambia kabisa hapa hela ipo. Ukifanya ukienda tu kimtega Mandingo hela ipo. Hadi unagongana kabisa wewe. Samahani.
Hapo sikiliza mwanangu wewe ya kiume, acha masuala ya umbea, sawa? Utakuja kupigwa, afu wenzao watakuja kukatia hiyo miguu hiyo, wewe mfupi zaidi ya hapo. Sio, umenielewa?
Wewe tulia babu, mimi ndo naambia ukweli, yani wewe babu.
Hizo habari za machoko machoko nini hapa maskani, si unatuletea za vipi wewe babu?
Kaka, mimi hata mwenyewe nawapeleka kwa huyo shoga, nimemuona kwa macho yangu mawili. Nyinyi ungeweza nyinyi?
Wewe mikazo una?
Afu mwanangu, mbona kila unapoambia unakaza?
Ah, we mimi mikazo nayo babu, mimi from Tanzania, hii mikazo ipo.
Uona mikazo?
Nayo mikazo babu.
Uona mikazo kweli?
Mikazo ipo.
Alafu sikia. Siku nyingine unapokuja hapa maskani sio hizo pigo zako, umesikia?
Nilishakutahadharisha mambo yako ya kiboya boya si hatuyafagilii, hatuyapendi. Ongea maneno mazuri yalonyooka.
Alafu sikia. Hizo pigo sio. Unasikia? Wewe unatoka huko unje kumkandia mwana kama hivyo namna gani vipi? Kaza wewe.
Mi kweli mikazo nayo, mimi simkandii, ila anaambia kweli.
Uona mikazo? Uona mikazo?
Nayo.
Uona mikazo?
Tembea wewe.
Asiwe kama mtoto wa kike wewe.
We boya.
Wewe afu hiyo michongo yako ya kichokotoko usituletee hapa, habari za mashoga si za nani usizilete hapa hapa.
Shamba. Na usirudi.
Boya.
Yaani mtu anakuja kichwa kichwa afu anaanza kuleta habari za ajabu.
Sema nini unajua? Mmemwahi tu mimi yaani nilikuwa namsikilizia kwanza, nilikuwa naona kana ananirushia, afu nikasema huyu ngoja kwanza nile mistari yangu, yaani nilikuwa ningemwamshia moja tu hadi kama mmeniwahi.
Mimi si nilisema. Huyu dogo ungebwabisha boja vipi kwa babake, ungepiga hata na nyundo kwa babake akafie mbali huko.
Watu kama hawa haitakiwa wafike hapa maskani, wanatuchoresha tu, wanarosha kinoma yani.
Sasa sikieni, kwanza leo tunamkataa, hizi pigo sio.
Akuja anatoka
Anaweza kaja akaanza
Mimi nishamkataa kabla hata wewe haujamkataa babu.
wenyewe sikuta anatuzunguka wenyewe tu.
Pigo gani zile za kike kike kwa babake anaongea
kingine tunamwandalia dela lake, tunamvesha afu ile tunapita naye.
vipi?
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda we taifa la kesho. Badilika, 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 we kijana mwema
Jamani, mwizi! Majirani, mwizi! Mimi mama Ndingo akuibia simu mimi jamani. Jamani majirani. Mimi mama Ndingo akuibia simu mimi jamani. Simu yangu. Pochi yangu jamani. Majirani. Unampata huko.
Oh Jesus.
Umeanza kuingilia kazi zangu. Wewe ni mchungaji, fanya kazi zako, sio kuingilia kazi zangu, la sivyo nitakuonyesha.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda we taifa la kesho. Badilika, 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 we kijana mwema unayetegemewa. Badilika, mara kaka poa, mara dada poa, no no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika,